Lakini leo nimekuja kuongea na vijana wanachuo wa chuo cha DIT, na mada yangu niliyopewa ni stadi za maisha. Stadi za maisha hususan matumizi mazuri ya muda na namna ya kudhibiti msongo wa akili na msongo wa mawazo ili uweze kutimiza ndoto zako kiuchumi.
Taasisi imeendelea kuboresha mazingira ya kitaaluma na hata hapa mbele yenu mnaona miundombinu inazidi kuboreshwa. Tuna jengo tunaloliita jengo la ufundishaji, teaching block, ambalo lina madarasa na ofisi za walimu takribani ghorofa 4. Tuna jengo la kitaaluma mnaloliona mbele yenu ni ghorofa 6. Katika ghorofa hilo kuna maabara, kuna computer labs, kuna lecture theaters ambazo zote zitatumika katika masuala mazima ya kitaaluma. Lakini pia katika masuala ya malazi tumeendelea kuboresha, na kama mnavyoona tuna mabweni yetu. Hilo bweni mnaloliona pale la kwanza ni bweni kwa ajili ya wanafunzi wa kiume, na lile liloko nyuma yake ni bweni kwa ajili ya wanafunzi wa kike ambayo bado tutaendelea kuyaongezea uwezo. Na nyuma ya pale cafeteria tuna leather building. Sasa katika leather building hapa kuna karakana ya uchakataji wa ngozi ghafi. Yaani ngozi inapotoka machinjioni itaweza kuchakatwa mpaka inatoka ngozi halisi. Na upande wa pili wa hiyo leather building kutakuwa kuna uwezekano wa kutengeneza bidhaa za ngozi ikiwemo mikanda, viatu, mabegi na kadhalika. Hii ni katika harakati ya kuhakikisha kwamba mtakapohitimu taaluma yenu basi itakuwa swala si tu la kusubiri kuajiriwa, bali mtakuwa mna elimu na mafunzo ambayo yatawawezesha nyinyi kama vijana kujiajiri nyinyi wenyewe.
Naamini kila mmoja amepata vitu vizuri na vitamsaidia. Lakini kitu kingine mimi nilichojifunza, tujaribu kufikiria wazazi wetu na tuweze kuwapa tumaini. Unakuta yeye ni first born ndio umekuja kusoma, umeacha wadogo zako nyumbani. Kwa hiyo unapofika hapa unatakiwa usome kwa bidii, ukamfurahishe mzazi, umpe moyo hata wale walio nyuma yako aweze kuwasomesha. Maana kama yeye ndio mtu wa kwanza, ukishaharibu unawaharibia wenzio. Lakini pia tuweze hata kuhamasishana sisi kwa sisi. Ukimwona mwenzako hana ratiba, yaani hapa kuna wanafunzi una ratiba tu ya darasani, huna ratiba yako ya kujisomea. Kwa hiyo tujaribu kuwa na ratiba za kuwa tunajisomea. Hata kama siku za wikendi uwe na ratiba yako, saa 2 naingia darasani, saa 6 lunch, saa 8 nitakuwa uwanjani, saa ngapi yaani tusiishi kwenda kwenda.
Muda ni mali.
Na ina maana gani? Kwa mfano ukisikia anasema muda ni mali.
Yaani wanamaanisha ya kwamba kama muda ni mali, basi ina umuhimu mkubwa kwenye maisha yetu, tuutumie vizuri.
Aha, asante. Matumizi mazuri ya muda kwako yanahusisha mpangilio gani wa siku, tokea unavyoamka mpaka unavyoenda kulala, uwe nyumbani, uwe chuoni, uwe kwenye biashara? Karibu. Unawezaje kusema mimi natumia muda wangu vizuri? Wewe kama wewe.
Mimi kwa upande wangu natumia muda vizuri. Kwa mfano, nikiamka asubuhi nafanya mambo yangu haraka, nikimaliza nitaenda darasani, nikitoka nikiwa na free time nitakaa peke yangu nitajisomea au.
Kwa leo nilichojifunza hapa ni kwamba tufanye vitu tulicholetwa hapa ndio tuvizingatie. Kitu ambacho tumefanya tuje hapa DIT, that's education only, so you have to focus on education.
Endelea.
Na ushauri wangu kwa wanafunzi wenzangu ni kwamba inabidi tuzingatie sana kitu kilichotuleta hapa shuleni.
Na sio vinginevyo.